KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Khairiyya Online TV? Tarehe 8 Julai 2026, baada ya salatu la asri ni ziara maalumu ya kuwazuru wanawazuoni ambao ni waasisi na wenye asili na Shams Maarif. Ikumbukwe Sheikh Muhammad Bakar ambaye ni mwanzilishi wa taasisi hii alisomea Shamsia na mwalimu wake ni Sheikh Muhammad Ayub, sambamba na Sheikh Samir ambaye amechukua elimu yake kwa Sheikh Muhammad Bakar Al-Burhan. Kwa kulitambua hilo, katika hadhara hizi tukufu tunatoa nafasi ya wewe mtazamaji wetu mubashara kabisa kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa matukio haya. Nyuma ni maandamano ya amani kabisa ya kumsifu na kumtangaza mtume wa daraja, mtume wetu Muhammad. Khairiyya Online TV tunakuwekea maandamano haya mwanzo mpaka mwisho. Ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau alama ya neno subscribe. Kwa habari zaidi endelea kuwa nasi, asante. Tukiwa tunaendelea na kukuletea matangazo ya moja kwa moja, msafara mkubwa wa kuzuru mashehe wa taasisi zetu hizi ambao ndio waasisi wa Shams Maarif. Kama ambavyo nilisema kwamba Sheikh Muhammad Bakar Al-Burhan amesoma katika taasisi ya Tamta na mwalimu wake Sheikh Muhammad Ayub. Shams Maarif wana deni ambalo leo wanalilipa, na deni hilo ni kwenda kumzuru na kumwombea dua kazi yake kubwa, na inafahamika Sheikh Muhammad Ayubu ni bahari ya elimu. Sasa bahari ya elimu hata akiwa hayupo leo hatumzungumzii, lakini bado tunauzungumzia wema wake pamoja na makubwa aliyoyafanya. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, wanapokufa wanawazuoni basi huhesabika wako hai. Kama ambavyo unaona sasa hivi bado msafara wetu unaendelea na tutakujuza tu pale ambapo utafika mwisho, lakini kwa sasa Khairiyya TV tumetia nia kuletea matukio mwanzo mpaka mwisho kama ambavyo inaonekana. Mwanzo kabisa ni gari ya mkuu wa polisi akiwa anaongoza msafara kuhakikisha usalama huko, lakini wanaofuata ni vijana wa makao makuu akiwa wamependeza, lakini na magari yote ya taasisi ambayo yapo hapa. Khairiyya Online TV tunakuletea matukio mubashara na unaweza tukaona namna ambavyo msafara huu unaonekana kwa uzuri. Baada ya gari ya makao makuu, tuna gari ya naibu mudir wa Tamta imepita, namba ENQ, na msafara mwingine na gari nyingine ile ambayo ni ya mudir nafikiri, namba pia ni namba E, na magari mengine zaidi ya 100. Msafara huu ukiwa unaelekea Tamta. Endelea kuwa nami Hassan wa Makanya, nyuma kamera Bakari Tandiko, tuambate nasi mwanzo mpaka mwisho. Asante. Naam, tunaendelea kuletea matangazo ya moja kwa moja. Sisi Khairiyya Online TV tunahakikisha Shamsul Maarif ya mwaka 2026 unanufaika kweli kweli. Na ili kuonyesha kwamba tuko pamoja na wewe, sasa hivi tuko mabanda ya Papa. Hapa msafara wetu unazunguka kuelekea Tamta. Tamta kuna nini? Kama nilivyoeleza hapo awali, Tamta kuna baharul ilm.
Mwanawazuoni mkubwa kabisa ambaye kwa wanawazuoni wake imekuwa ni sababu ya kuota maeneo mengi ya kielimu ikiwemo Shamsul Maarif. Historia fupi niliyokupatia ni kwamba Sheikh Muhammad Bakari ambaye ni muasisi wa Shamsul Maarif alipata elimu yake pale, lakini mpaka leo mudiri wetu Sheikh Samir Sadiki, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, anaishi kwa malezi matukufu yaliyotukuka kutoka kwa wazee wake hao ambao mpaka sasa tunao. Kama ambavyo unaona, msafara wetu unaongozwa na ulinzi mkali sana wa mkuu wa polisi wa wilaya ya Tanga, lakini pia tunalo jeshi la polisi kuhakikisha usalama uko vizuri. Na kulionyesha hilo ni kwamba muda huu barabara inafungwa kwa muda kupisha msafara mzito, msafara ambao unaongozwa na gari ya polisi PT namba 2312 polisi RTO Tanga ndio gari ya kwanza kabisa ambayo inafungua msafara, lakini gari ya pili ni EGU, bila shaka ni gari ya mudiri wa taasisi ndio inapita. Lakini pia msafara mwingine, gari ambayo inapita hapa ni gari ya vijana wa makao makuu nayo inapita, lakini gari ya naibu mudir namba ENQ nayo inapita na watu wengine wanapita na wanafuata wanafunzi wa makao makuu waliovaa sare maalum kabisa wakiwa wamependeza na tisheti zao za bluu bahari, nao wanapita na gari nyingine zinapita kwa spidi. Tumefunga barabara kwa muda kupisha kwanza hili liweze kupita. Msafara wetu bado unaendelea, andamana nami Hassan Makanya, nyuma kamera Bakari Tandiko, mwanzo mpaka mwisho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, mtazamaji wa Khairiyya Online TV, tumefika kwenye maziara ya Sheikh Muhammad bin Ayub na hapa ni dua inaendelea na mudiri Sheikh Samir Sadiki akiwa ndani pamoja na wazee lakini na wanawazuoni mbalimbali kutoka ndani ya Tanzania na nje wakiwa wameshiriki pamoja katika dua hii tukufu. Tarehe 8 Julai ndio mwanzo wa sherehe zetu kuelekea kilele cha maadhimisho ya kielimu Shamsul Maarif ni tarehe 10 ya mwezi wa 7 ambapo matukio yote yatakujia live kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii tukiwemo Khairiyya Online Television. Baada ya hapa ziara yetu itaendelea kuhakikisha ya kwamba tunakuletea matukio yote kabisa yanayoendelea katika mawanda haya bila ya kusahau kila nukta Khairiyya Online TV wanaidhibiti ili kuweza kuiweka kumbukumbu na athari. Baada ya haya yote tutarejea kwenye taasisi yetu ya Shamsul Maarif na pale Tutaendelea ratiba kama ambavyo kwamba imepangwa. Ziara yetu hii ipo mubashara kupitia Khairiyya Online Television na mitandao mingine mingi ya kijamii. Leo ni tarehe 8, ni mwanzo wa sherehe zetu. Ili uone yote kwa wakati, gusa alama ya neno subscribe ili uwe wa kwanza. Wako Hassan Makanya, nyuma ya kamera Tandiko JR. Endelea kwa nasi, asante. Tuongee na watu wachache kuhusiana na tukio letu la leo. Mzee wangu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Nimefurahi kuona tena kwenye sherehe za Maarif Day.
Naam, nashukuru alhamdulillah.
Alhamdulillah, tueleze furaha yako ya kuwa hapa siku ya leo.
Kwa kweli furaha ni kubwa kwa kujumuika tena hapa katika shughuli kama hii hapa ya kumzuru shekhe wetu muasisi Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayubu.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli ni furaha kubwa sana kwamba tumekutana tena kwa ajili ya jambo kubwa kama hili la ziara ya Sheikh.
Ndio. Tumeghafilika. Kwa faida watazamaji, hebu eleze majina yako na asili.
Mimi naitwa Uthman Abudi. Mimi jina langu ni Uthman Abudi.
Sawa sawa. Basi endelea kushereheka na wengine katika sherehe hizi tukufu. Naam, ni moja ya watu ambao wamefurahika kuwa hapa katika sherehe hizo za Maarif Day leo, siku ya kwanza kabisa, na wamepata nafasi ya kuja kumzuru Sheikh Muhammad Ayubu, na bado dua inamalizikia, ambapo baada ya hapa ziara yetu itaendelea. Mzee huyu yupo hapa, tumsalimie kidogo. Mzee, salamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh.
Kwa faida ya watazamaji waeleze majina yako.
Mimi naitwa Zakaria Ayubu Shelimo.
Ndio, unatokea wapi?
Mimi natokea Lukozi, Lushoto.
Lukozi.
Naam.
Ni mara ngapi unapata nafasi ya kushiriki sherehe za Maarif Day?
Ni miaka mingi kuanzia zianze mpaka leo nashiriki kila wakati, namshukuru Allah.
Waeleze watu furaha unaopitia kwa kupata nafasi ya kuchaguliwa kuwa mmoja walioshiriki sherehe hizi.
Kwa kweli ni furaha kubwa sana kupata nafasi Mungu akikuchagua kwenda kwenye sherehe kama hizi, kwa sababu pia unapokuja na moyo unatulizana.
Sawa sawa.
Ndio, nashukuru sana.
Endelea kushereheka na sisi tunakuombea Mungu akupe afya na uzima.
Amina, asante sana.
Naam, sasa hivi tayari dua imekamilika na mudiri bila shaka anatoka ili kuendelea na ziara yetu ambapo matukio yote yanakujia moja kwa moja kupitia chaneli yetu ya Khairiyya TV. Lakini tunayo mitandao mingi ikiwemo ya Salam TV, Parungu TV, Jua la Elimu, Ayua TV ambao wote wanahakikisha matangazo haya yanakujia kwa wakati mzuri. Mudiri anapata nafasi ya kusalimiana na watu wake. Kila kiongozi ana watu wake na tuna muda wa kutoa nafasi kwa kiongozi kukutana na watu wake. Lakini baada ya hili ziara yetu itaendelea na mwisho tarejea makao makuu ya Shamsul Maarifi kuendelea na taratibu nyingine. Tunakumbusha ratiba zetu ni kama ifuatavyo. Baada ya ziara usiku utakuwa live kwenye hadhara ya akina mama ambayo itakuwa live kupitia mitandao yetu yote ya kijamii. Lakini kuendelea siku ya kesho utakuwa na mihadhara mbalimbali na usiku wake ni maonesho maalum ya wanafunzi wa makao makuu, na mwisho ni siku ya kilele ambapo mgeni wetu rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Alhaj Daktari Abubakar bin Zubair Wambwana na viongozi mbalimbali wa kiserikali na kidini. Wako Hassan Makanya, kameramani wetu ni Abubakar Athmani Tandiko, tukihakikisha matangazo yanakujia vizuri kabisa mubashara kwa wakati kutokea hapa Khairiyya TV. Kama bado hujagusa alama ya neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo, kwani kufanya hivyo itakusaidia kuyapata matukio yetu kwa haraka na kwa wakati. Endelea kwa nasi mpaka wakati mwingine. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na msafara wetu unarejea kutokea Tamta na sasa tunarudi Shamsul Maarifi. Ni baada ya kufanya ziara kubwa kabisa kwa Sheikh Muhammad Ayub, na baada ya hapo tayari Tunarudi kama ambavyo msafara wetu unaonekana, gari ya RTO ikiwa ndio inaongoza. Wako wanahabari mbalimbali wakiwa hapa nao wanahakikisha wanalipata hili tukio vizuri kabisa. Usalama umeimarishwa, mambo yako vizuri. RTO Police mkoa wa Tanga ndiye ambaye anaongoza msafara wetu. Naam, tumefanikiwa kurejea salama kwenye viwanja vya Shamsul Maarifi baada ya ziara yetu ya zaidi ya lisaa zima ambapo ilikuwa ina kusudio la kwenda kumzuru Sheikh Muhammad Ayub. Tumekamilisha na sasa msafara wetu ukiwa unaongozwa na mkuu wa usalama wilaya unarejea Shamsul Maarifi. Msafara wetu una magari mengi, lakini tunakuhabarisha kwamba katika msafara huu tunaye mudiri wa taasisi Sheikh Samiri Sadiki, lakini yuko naibu mudiri wake sambamba na viongozi wengine wa taasisi mbalimbali na wakuu wa madarasa mbalimbali. Tayari msafara wetu unarejea na hii ni ishara ya kwamba tumekamilisha zoezi letu kwa siku ya leo, na tunakuhabarisha mambo mengine yanaendelea kukujia mubashara kabisa katika viwanja hivi. Ziara hii ilikuwa na lengo moja kubwa kama ambavyo tumelizungumza mwanzo, kumzuru Sheikh Muhammad Ayub. Tuelezee furaha yako siku ya leo.
Wallahi walillahi alhamdu, tuna furaha kubwa sana. Tuna furaha kwa kuwa tunasherehekea ilmu. Ilmu ni uvumbuzi, ilmu ni utambuzi, ilmu ni ufunguo. Bila ilmu ni kiza, bila ilmu ni umauti, bila ilmu ni kifo. Kwa hiyo lazima tusherekee uhai. Kusherekea ilmu ni kusherekea uhai.
Tumefika Tamta pale. Ulipofika tu wewe kitu gani ulifikiria kwa akili yako haraka haraka?
Haraka haraka tulipofika Madrasatu Shamsia, tukawa tumeleta fikra mpya za kukumbuka zama zilizopita, kwa sababu zama zilizopita ndio zama zinazotufanya tuwe hai mpaka sasa hivi. Maanake tuna kumbukumbu za kuwakumbuka waliopita, ambao kwa namna ya sherehe tulizokuwa nazo ni mashehe wetu waliotangulia, ni mababu zetu waliotangulia, ni watu waliotuasisia ilmu katika mji wetu wa Tanga, hasa hasa kwa munasaba wa shughuli hizi Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayubu ndiye tuliokuwa tukileta picha, kwa sababu wengine tumezaliwa pale, tumelelewa pale, tumekuwa pale, kila kitu kilikuwa ni pale. Kwa hiyo tulijihisi tuko nyumbani, tulijihisi tumefika kwetu.
Leo hii Mwenyezi Mungu ameturudishia Sheikh Muhammad Bakari. Unafikiri jambo gani la kwanza litamshangaza akija hapa Shamsul Maarif?
Kitu pekee ambacho kitamshangaza ni kuona, na naweza kusema ni kushangaa. Kuna aina mbili, kuna kushangaa juu ya kuzidi na kuna kushangaa juu ya kupungua. Kitakachomshangaza ni juu ya kuzidi kile ambacho alikiacha katika namna ndogo, kwa sababu ulimwengu wa leo ukifa ukiacha mali, ukija mali haipo, lakini ukifa ukiacha ilmu, ilmu inakuwa inazidi. Kwa hiyo lazima awe na ushangao wa aina hiyo.
Neno moja la mwisho kwa Aywa TV na Khairiyya TV na Shams Maarif TV.
Mimi nasema tuongeze juhudi za kutafuta ilmu, lakini vile vile tuongeze juhudi kwenu nyinyi watu wa media ya kusambaza zaidi mambo ya ilmu. Ulimwengu wa leo umebadilika, tarbia hakuna, malezi hakuna, maadili hakuna, kila kitu kinapotea, na kinachopoteza vitu hivyo ni hizi hizi media. Kwa hiyo zikiwa nyingi, vitu hivyo navyo vitakuwa vinashindana. Kwa hiyo vikishindana, tutaangalia kitakachoshinda, na siku zote haki inakuwa juu, batili inakuwa chini. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Asalamu alaikum ustadh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hongera na pole kwa harakati za shughuli.
Alhamdulillah, tunashukuru mpaka sasa hivi tumetoka asubuhi mpaka sasa hivi, alhamdulillah tumemaliza, alhamdulillah.
Ni mwaka 2026 sasa. Ulishai kupata nafasi ya kukosa hata siku moja hadhara hizi tukufu?
Hapana, hapana, kwa sababu hili kama alivyosema Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub kuhusiana na Shamsia, basi na Shamsul Maarif na kadhalika vile vile.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Ikifika siku hii ya Shamsul Maarif, basi Waislamu wote wana maarifu na wasiokuwa na maarifu wao inakuwa ni sikukuu yao, hutakiwi kukosa, isipokuwa kama una dharura basi itakuwa umedharurika.
Ndio. Mmoja katika watu waliniambia wanapopata nafasi ya kushiriki sherehe hizi tukufu, basi wanaporejea kwenye majukumu yao wanakuta wepesi mkubwa sana. Hili ni kutokana na jambo gani au unalithibitisha vipi swala hili kubwa?
Hili nalithibitisha kwa sababu mwanzo wa hadhara mpaka mwisho wa hadhara, kila muda kunapatikana dua. Watu wanasafiri kutoka mbali, wanawacha mambo yao kufuata dua, kwa sababu mtu akija hapa anatiania katika haja zake. Kwa maana hiyo akirudi anakuta ni zaidi ya zaidi ya mambo aliyoyawacha. Kwa hiyo tuzidi kuongezeka katika kutaka dua za mabwana wakubwa hawa.
Asante sana, naendelea na salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hongera na pole na harakati hizi tukufu.
Asante, shukran, shukran, shukran.
Hebu waeleze watu kidogo asili ya mambo haya makubwa kabisa.
Haya mambo haya asili yake ni kwanza ni kheri kubwa, kwa sababu yameasisiwa na wanazuoni, yameasisiwa na wapenzi wa Allah.
Ni sawa. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa nini tusiwe na furaha? Na ni mambo ya Allah, na ni mambo yaliyoasisiwa na watu wa Allah, lazima tuwe na furaha.
Ni kweli. Ndivyo. Tumeghafilika, wape kwa faida ya watazamaji majina yako kamili.
Mimi ninaitwa Musa Kunema Musa.
Sheikh Musa, tunapata taarifa sisi kwamba wewe ulipata nafasi ya kukaa na Sheikh Muhammad Bakari.
Ndio kweli
Tumepata hizo habari. Hebu tudokeze kwa uchache ni mambo gani ambayo uliyaona kwa Sheikh Muhammad Bakari tofauti na kwa watu wengine wa zama hizi?
bana. Mimi mara nyingi nikiojiwa na ndugu zangu kama nyinyi, lazima nidokeze.
Tuko pamoja. Tuko pamoja. Ndio.
Kwanza, mzee alikuwa na istikama, hicho nilikiona kwake.
Yaani kile kitendo cha kumhama ule mzee kutamka mema.
Alikuwa na alafu alikuwa na hurma, alikuwa ni mtu ambaye mwalimu hivi sasa mfano wake sijaona. Lazima nieleze kweli, sawa. Istikama, hurma bana, na siri alikuwa nazo. Naam,
Watu wanasema Sheikh Muhammad Bakari mambo mengi amemrisi mwalimu wake Sheikh Muhammad Ayubu.
naam,
Wewe umepata nafasi ya kuwaona hao wote, wathibitishie watazamaji wetu hilo.
ndio ni kweli alimrithi kweli hiyo istikama, alimrithi alitoka kule, sawa. Hurma alitoa kule, hata weza ukasema hata kutembea na kunyenyekea alirithi kwa mzee bwana mkubwa al-alim al-alama Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub.
2026 sherehe za Maarif Day ni sawa na miaka mingine iliyopita au kuna mabadiliko yanaonekana?
Mabadiliko yapo mengi sana.
Sawa.
Kwanza furaha imezidi, kwanza mambo watu wamezidi bwana, mambo mengi yamezidi, kwa sababu mimi nikileta fikra sijaona kama waandishi wa habari kama nyinyi watafika kama ghafla kama nyinyi, ni kwamba kuna ziada kubwa sana mmeileta.
Ni kweli. Ni sawa sawa. Okay, sawa sawa. Watafika hapa na sawa sawa. Ndivyo.
Nawaombea kheri, Allahumma
Allahumma amin. Endelea kufurahika pamoja na waumini wengine.
inshallah, shukran.
Na watazamaji wetu, ni baada ya ziara tukufu ya kumzuru Sheikh Muhammad Ayubu, tumerejea hapa katika viwanja vya Shamsul Maarif tukiendelea kuletea habari kupitia mitandao yetu ya kijamii. Usisahau kupita huko na kugusa alama ya neno subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapokuwa tayari. Endelea kuwa nasi kwa habari zaidi. Asante.
Je, unatafuta chuo bora kitakachokupa elimu yenye ubora, maarifa ya vitendo na kukuandaa kwa ajira au kujiajiri? Hii ndiyo fursa yako. Mkuu wa chuo cha kilimo na mifugo Kachenje Training Institute anawatangazia wahitimu wote wa kidato cha 4 na 6 pamoja na vijana wenye shauku ya kujifunza kuwa nafasi za masomo kwa mwaka mpya wa masomo sasa zimefunguliwa rasmi. Kachenje Training Institute ni chuo kinachotoa mafunzo bora katika sekta ya kilimo na mifugo, kuzingatia elimu ya nadharia na vitendo ili kuandaa wanafunzi kuwa wataalamu mahiri na wazalishaji wa kisasa. Chuo kipo mkoa wa Kilimanjaro, wilaya Same, kijiji cha Makanya, kikiwa karibu kabisa na barabara kuu ya mabasi ya Dar es Salaam na Arusha, hivyo ni rahisi kufikika kutoka maeneo mbalimbali nchini. Usikose nafasi hii adhimu ya kujijengea maisha bora kupitia elimu yenye tija. Masomo yataanza rasmi mwezi Septemba, hivyo wahi kujiandikisha mapema, kwani nafasi ni chache. Kwa mawasiliano na usajili, wasiliana nasi kupitia email admin@kachenje.ac.tz au 0713331986. Kachenje Training Institute tunawakaribisha kwa maarifa na ujuzi.